Yeye atatukumbusha, na hasa kwa kuwa tuko wengi hapa, wajibu wa kuwaombea viongozi wa taifa. Huyu nina hakika sana, ninamfahamu, atatumia muda unaostahiki. Mtaniuliza kama atatumia sana muda mrefu, mtaniuliza baadaye, lakini amini tu. Karibu.
Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa mbele yako na mbele ya umati huu na viongozi wote walioko hapa kuwasilisha mada hii kwa kifupi sana inayohusu wajibu wa wananchi kuwaombea viongozi wao. Kibiblia mada hii imewekwa na imeandikwa katika sehemu nyingi sana, lakini mimi kwa ufinyu wa muda nimejikita katika Zaburi ya 72 ambayo ningependa Watanzania hata kwa wakati wao waisome. Kabla ya kuigusa mada hii kwa kifupi sana, nitumie nafasi hii kama viongozi wa dini wenzangu walivyosema kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia viongozi wote na pia baraza la mawaziri. Sisi kama viongozi wa dini tunawapongeza sana, na hata wale ambao mmeteuliwa na Mheshimiwa Rais kutuongoza sisi kama wananchi. Lakini nitoe pongezi kwa Watanzania kwa ujumla. Wao ndio walioamua kukichagua chama hiki tawala kishike usukani wa nchi hii. Ninawapongeza Watanzania kwa umoja wao na kwa imani walionayo, na ndio maana mpaka sasa tunaendelea kuishi kwa amani na utulivu na tunamwabudu Mungu kwa uhuru wote. Tunawapongeza sana Watanzania kwa ujumla wao. Mheshimiwa Rais, katika Biblia kumetajwa viongozi wa aina nyingi. Biblia haitamki neno rais, lakini inatamka neno mfalme ama mwamuzi. Na katika Biblia tumekuwa na waamuzi akina mama ambao walifanya kazi kubwa sana katika nchi zao, na mmojawapo aliyetajwa sana katika Biblia ni Debora, aliyekuwa mwamuzi na aliiongoza nchi kwa umahiri mkubwa. Tena ilikuwa wakati wa vita, ilikuwa vita ya kawaida tu, na sisi ni kweli hatuna vita ya namna hiyo, lakini tunajua duniani kote tuna vita ya kiuchumi. Ni wajibu wa wananchi kuwaombea viongozi wao ili Mwenyezi Mungu awape hekima na maarifa katika kuongoza nchi. Kwa nini ni wajibu wa kila mwananchi kuwaombea viongozi? Biblia inasema wazi ya kwamba mamlaka zote hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mamlaka inayokuwepo hapa duniani ambayo haijatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyewaumba wanadamu. Niwahakikishieni, hakuna mtu aliyeumbwa na shetani, kwa sababu Ibilisi na yeye ni kiumbe pia. Ukimwona mtu yeyote popote pale, ujue ameumbwa na Mwenyezi Mungu, hata kama yuko tofauti na wewe kwa namna yoyote, iwe kimwili, yani kwa maana ya aina ya maumbile yake, au iwe kimawazo, kwa namna yoyote ile, labda anatofautiana na wewe, lakini ujue hakuna mtu aliyeumbwa na shetani. Wanadamu wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tu watu wa Mwenyezi Mungu, na kama tu watu wa Mwenyezi Mungu na yeye ndiye anayetoa watu kuwa kwenye mamlaka, basi ni lazima tuwaombee tena kwa umoja wetu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupatia uongozi, tuutii na kuuombea.
Mwenyezi Mungu hawazi wala hafikiri kama wanadamu wanavyofikiri, ni tofauti sana. Naweza kuwadokeza tu ya kwamba hapo katikati kulitokea itikadi mbalimbali katika dunia, hata wakajitokeza watu wanaosema Mungu hayuko. Na sisi kwa elimu ya kibiblia, watu hao wanasimama msimamo tunaoita atheistic stand, wanaamini Mungu hayupo. Na hapo katikati hiyo itikadi iliinuka sana, alafu baadhi ya mataifa yaliyokuwa katika itikadi hiyo ndio walizaliana kwa wingi zaidi kuliko wengine wote hapa duniani. Hayo ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu, anapingwa alafu anawabariki hata hao wanaompinga pia. Kwa hiyo ujue Mungu hawazi kama wanadamu wanavyowaza. Yeye anaheshimu uumbaji wake kwa sababu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake. Hata kama kuna mahali analegalega anakwenda tofauti na yeye, lakini yeye, ingekuwa ni mimi hapo nadhani ningefunga namna ya uzazi huko ili wapatikane zaidi wanaonipigia debe kama Mungu. Lakini yeye Mungu sivyo alivyo. Yeye anajali sana ile heshima ya uumbaji, kwamba amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake. Kwa lugha rahisi, amempa uwezo wa kufanya maamuzi, na huo uwezo Mungu anauheshimu sana. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunapomwendea Mungu kumuomba kwa ajili ya viongozi wetu, tuende kwa umoja wetu. Pote ambapo tuna itikadi mbalimbali na misimamo mbalimbali, lakini tunapokwenda kuwaombea viongozi wetu, tuende kwa umoja wetu kama Watanzania. Na pale katika Zaburi ya 72 pameeleza wazi kwamba ni jukumu la wananchi kumwomba Mungu ampe mfalme au kiongozi hukumu za haki, ili awaamue watu wa Mungu kwa haki na walioonewa aweze kuwatetea. Hawezi kufanya hivyo tusipomwombea. Lakini pia tuwaombee viongozi wa ngazi zote mpaka huko kwenye wilaya zetu na kwenye kata zetu, kwenye tarafa zetu, kata zetu na vijiji vyetu. Niwahakikishieni, huwezi kumchukia mtu unayemwombea. Siri mojawapo ya kuwapenda watu ni kuwaombea. Unapomwombea mtu huwezi tena wewe mwenyewe ukamchukia. Kwa hiyo tuwaombee viongozi wetu baraka, na kwa kuwaombea baraka Mungu atatubariki na sisi. Amen.
Kumbe siri ya kuwapenda watu ni kuwaombea. Asante sana Dr. Aliniki Sacheyo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Asante sana. Muda tu umetubana, lakini mada ni nzuri zote, nzuri mno. Asante sana.